Raundi ya pili.
Haya jamani, raundi ya pili, Mheshimiwa Zitto is here. So good. Haya. Wewe umemaliza bwana. Namwendea Bimo za sitamali. Dada yangu nani? Da Salma. Da Salma mkutano kafu sasa ni sijui ACT tunakwenda CCM tuko naye. Kwa hiyo nampa uwanja wake sasa. Dada Salma, karibu.
Mheshimiwa Zitto na Mheshimiwa Mazrui, napenda kuwakaribisha Washington DC, Virginia na Maryland. Karibuni sana. Mimi nina maoni, nina maswali kwa Mheshimiwa Zitto na kwa Mheshimiwa Mazrui. Maoni yangu ni kwamba tuna utamaduni wetu wa Tanzania kwamba kama kuna jambo tuna wazee kabla ya kufikishana kokote. Sasa kwa hatua ambayo uliochukua Mheshimiwa Zitto kuamua kufika huko na kule nyumbani kuna wazee wetu, kuna mzee Mwinyi pale, kuna mzee Mkapa, kuna mzee Kikwete, kuna mzee Karume. Je, ulikuwa na haya mambo kwa ya ndani ukaamua kuyaleta huku nje, uone kwamba kuathirika kwa sio kwamba atakayeathirika ni labda ni CCM, watakaoathirika wako wajomba zako, ndugu zako. Kwa sababu mimi mwenyewe kuna wakati nilifika Pemba. Nilipofika Pemba nikamkuta dada ni CCM, mdogo mtu ni CUF, na wanaishi vizuri tu, kwa sababu sisi ugomvi wetu sio ule wa ndani ndani kabisa, tuna mahusiano na bara pia. Yupo ACT mume, mke CCM, na wamezaa tu, wanaishi vizuri. Kwa hiyo hatuna ule ugomvi tuseme sana sana sana. Kama tutatumia namna gani ya kufika kwa wazee tukasuluhisha haya, kuna wazee wetu pale nyumbani, kwa sababu tukileta huku wakija kufungia hiyo mikopo wataathirika watu wengi sana. Kwa hiyo kwa maoni yangu ni kwamba Mheshimiwa Zitto, next time kama itawezekana, kama kuna swala lolote litakalotokea, basi mzee Mwinyi unamfahamu, mzee Mkapa unamfahamu, unaweza kumwendea mzee namna gani hili unalifikiriaje? Basi wakasema okay, ngoja tumuite Mheshimiwa Magufuli, ngoja tumuite na wewe. Wakakaa pamoja pale, kafika asifike huku mbali. Hayo ndio maoni yangu. Ninakuja kwa swali Mheshimiwa Zitto. Katika barua yako ambayo tumeipata wote kwenye mtandao, maelezo kwamba unakuja huku, na kwenye paragrafu ya mwisho kabisa umesema utakuwepo hapa Washington kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 8 na utaenda World Bank. Je, ulipofika World Bank maafikiano yako au azima yako ambayo uliotaka ulifanikiwa? Je, unaweza kudokeza kwamba lile jambo ambalo ulitegemea kuwasilisha, je, mmeafikiana vipi? Kama Mtanzania hapa, niko hapa Washington, kwa hiyo nipate mimi kwanza kabla hujawasilisha huko nyumbani. Je, mmeafikiana vipi na World Bank? Wamekubalia ombi lako? Unarudi kivipi? Kwa hiyo hilo. Alafu tukiangalia nyuma kule kwenye 15 kulikuwa na muungano wa Ukawa na mambo ya Ukawa. Nafikiri ACT walikuwepo, hawapo kwenye Ukawa. Ilikuwepo CUF, nafikiri ilikuwepo kwenye Ukawa, alafu na Chadema. Je, sasa hivi umeungana kwenye Ukawa na Chadema? Je, kama utaungana utakubali katika kumteua mtu mmoja kugombea nafasi ya urais? Ninavyokufahamu Mheshimiwa Zitto, utakubali kuteuliwa kwa mtu mmoja kuwa mgombea wa urais, pengine atoke Chadema au atoke ACT, hasa bara nafikiri. Zanzibar si sana sana, lakini bara kidogo nafikiri kuna vyama vingi ambavyo vina. Je, utakubali kuungana kwenye Ukawa? Na kama ulivyoulizwa kule World Bank, ukiungana kwenye Ukawa unaweza kugombea urais? Na mimi pia nakuuliza. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Zitto nafikiri nimemaliza. Nakuja kwa Mheshimiwa Mazrui sasa. Katika maelezo yako, katika majibu uliokuwa na mjibu Bi Moza, ulielezea kwamba tuungane, tudai nchi yetu, huku bara watuchelewesha. Je, una nia nzuri ya muungano? Kwa sababu nina wasiwasi na wewe kwamba Unaweza ukavunja muungano, kitu ambacho hatukubali kabisa. Je, kwa sababu unasema tudai nchi yetu, nchi gani tena? Wakati tunaelewa ni Jamhuri ya Muungano, tunaelewa ni kitu kimoja. Sasa unaposema tuungane tudai huku bara unatuchelewesha, nina wasiwasi. Je, una nia ya kulinda muungano wetu? Na unakubali kwamba muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar umesaidia pande zote mbili, umesaidia Zanzibar na umesaidia bara, huu muungano wetu kwa namna zote katika kiuchumi, kiulinzi na kijamii. Kwa hiyo unaposema kwamba unataka tudai nchi yetu na bara watuchelewesha, hebu nipe maelezo hayo. Asanteni sana Mheshimiwa Zitto, Mheshimiwa Mazrui, karibuni sana tena sana. Asanteni sana.
Mama Salma huyo mwana CCM ambaye hafichi.
Tuanze na Mazrui. Kuna swali hapa kutoka kwa Bi Salma, eh?
Asante sana kwanza Bi Salma, tunakushukuru kwa kutukaribisha jijini Washington DC. Asante sana. Bi Salma anasema kwamba je, kweli nyie, wewe unasema kwamba mnataka nchi yenu na hivi na hivi. Je, wewe nyinyi wewe unakuwa hutaki, unapinga muungano au sio? Sasa mimi nakwambia kwamba kulikuwa kuna watu pale Zanzibar walikuja mashehe hao, basi wakawa wanakataza mambo fulani, wakasema kama bida, kufanya hivi bida, kufanya hivi bida. Basi wao wakapewa jina sasa mabida wale. Katika mtu ambaye kwamba atavunja muungano hakuna kama CCM. CCM hawataki muungano. CCM ndio wanavunja muungano, kwa sababu misingi yote na haki za Zanzibar katika muungano wamezididimiza. Unasema Zanzibar mnafaidika kiuchumi. Zanzibar hatufaidiki kiuchumi. Imo katika katiba kwamba iundwe Joint Committee, Financial Joint Committee baina ya Zanzibar na Tanganyika. Imeundwa, haijaundwa mpaka leo. Hatujui share zetu katika muungano ni kiasi gani, wala hatupewi. Nafikiri mlimsikia siku moja Tundu Lissu alisema katika bunge, hiyo iliyoambiwa tupewe 4.5% ya misaada inatoka nje Zanzibar ipewe, ilichopewa ni thuluthi tu ya mapato yote hayo kana hivyo. Kwa hivyo muungano sisi tunautaka sana na tunaupenda sana, lakini CCM hawataki muungano. Ukitaka usitake, Zanzibar ni nchi na Tanganyika ni nchi, zimeungana. Ndio maana Zanzibar kuna bendera yake na kuna rais wake. Tumeungana, serikali mbili sawa. Sisi tunataka serikali tatu, sisi tunataka serikali mbili kwenda moja, sawa. Hizo tumepishana hapo, lakini Zanzibar inataka muungano wa kuheshimiana, muungano wa kusaidiana, muungano wenye nia safi. Leo CUF ilishinda Zanzibar wazi wazi. Mimi nimegombania uwakilishi, mimi nimekabidhiwa certificate ya ushindi, ina saini na mihuri yote ya tume ya uchaguzi. Leo mwakilishi mimi, leo mimi ninaapishwa, anaambiwa kwa sababu Kikwete hataki Zanzibar watawale CUF, Tanganyika watawale CCM. Anasema bwana, msitoe serikali, uchaguzi umefutwa kinyume na katiba, kinyume na sheria. Hakuna kipengele kinachomruhusu mwenyekiti kufuta uchaguzi, lakini uchaguzi umefutwa. Wakati huo Tanganyika imetuletea majeshi ya kutosha, huna pa kupita, huna pa kwenda, na vifaru njiani na vipigo. Je, sisi Tanganyika mmetutawala? Huo ndio muungano kweli? Kweli nyinyi mnataka muungano? Sisi tunataka tupate haki sawa sawa katika muungano. Sisi hataki tuwatawale nyinyi, Wala sisi mtutawale nyinyi, mtutawale sisi. Tuwe katika muungano wa kupendana na kusaidiana. Sisi ni ndugu tangu jadi. Mimi mtaniambia yule Nasoro mbona yule mgeni yule. Hapana. Mimi bibi yangu, bibi yake mama yangu mimi ni Mzaramo wa Bagamoyo. Upo hapo? Mimi ninachanganya upande wa baba na upande wa mama. Kwa hivyo sisi inseparable, huwezi kutubagua tangu enzi. Tatizo hakuna muungano wa haki, hakuna muungano wa nia safi. Sisi tunataka muungano wa nia safi, muungano wa serikali tatu. Zanzibar ina serikali yake, Tanganyika na serikali yake, na tuna serikali ya federation. Tunashirikiana mambo muhimu. Tunataka jeshi liwe pamoja, lakini sio jeshi la kuja kutukandamiza. Tumeshinda uchaguzi, wanaingia na vifaru, wanatupiga. Huu hatutaki. Bi Salma, samahani sana. Na hayo yamefanyika 2015, yamefanyika. Kwa hivyo tunaomba tuwe na muungano wa kweli wa kuheshimiana, na kila nchi ipate haki yake kwenye muungano huo. Na suala hili ni muhimu sana, kwa sababu unaponyosha mie kidole wewe vinakuelekea vitatu. Wewe mie unaonyesha kimoja, hutaki muungano, vitatu vya kuelekea wewe. Yule wewe bidaa. Kumbe yeye anakata bidaa, yeye anakata bidaa. Sisi tunasema wanaotaka kuvunja muungano ni CCM. Basi CCM wakiweza kujirekebisha, wakakubali kuwa na muungano wa haki, muungano huu utadumu milele. Asanteni sana.
Asante Zitto, kwa nini umefikia hatua ya kutoka nje, hamna wazee? Nyumbani hakuna mazingira ya kujadiliana, hakuna mazingira ya kushauriana. Nyinyi ni mashahidi kwamba bunge sasa hivi hata ule uhuru wa kuweza kukaa na kujadiliana, kukubaliana au kupingana bila kupigana haupo. Haupo. Na hakuna mzee hata mmoja, awe rais mstaafu asiwe rais mstaafu, anayeweza kumwambia Magufuli chochote. Hakuna hata mmoja. Mwaka 2009 kuna tatizo kubwa nyumbani la watoto wa kike kupata ujauzito kabla hawajamaliza masomo, na wengi wanashindwa kuendelea na masomo, kwa wanakuwa wanaishi maisha mabaya sana. Hata wale ambao walikuwa na uwezo darasani, akishapata ujauzito kwa mujibu wa sheria zetu, sheria ya elimu ya mwaka 78, anafukuzwa shule na harudi tena shuleni. Mwaka 2009 wakati wa utawala wa rais wa awamu ya 4, kwanza mwaka 2005 Zanzibar wakapitisha sheria ya haki za mtoto na wakaweka kwenye sheria kwamba mtoto akipata ujauzito akiwa shuleni, baada ya kujifungua arudi kuendelea na masomo kwa mujibu wa sheria Zanzibar. Mwaka 2009 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu ikatoa mwongozo wa namna gani ya kuhakikisha watoto wa kike wanapopata ujauzito warudi shuleni kuendelea na masomo. Mwaka 2014 tukatunga sera ya elimu, sera mpya ya elimu ambayo ilipitishwa na Bunge, ilipitishwa na Baraza la Mawaziri, ambayo inasema mtoto wa kike akipata ujauzito shuleni baada ya kujifungua aendelee na masomo.